Shinda goli 3-1 nyumbani baada ya kutolewa kimataifa huko, shughuli umeionaje hii leo?
Shughuli imekuwa bora zaidi. Kumbuka Azam FC msimu huu tuna mpango wa kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. So kidonda tumetoneshwa, tumekosea pakubwa kuweza kupoteza katika mashindano ya kimataifa. So tumerudi hapa nyumbani kuhakikisha tunachukua ubingwa tukiwa unbeaten.
Hasira za kufungwa za kutolewa klabu bingwa pengine haiwezi kuwa klabu ya kombe la shirikisho ndio zinaweza zikaishia hapa, kwa maana kwamba mnaweza kutoka ule nguvu ya soda mkafanya hapa mkashinda tatu, lakini mechi ijayo ikawa tia maji tia maji.
Yes. Hapana, Azam FC tuna mpango wa kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten. So tumetolewa shirikisho, so tutakuwa na maandalizi yaliyokuwa bora zaidi hapa kwenye ligi ya NBC Premier League.
Unadhani
Hiyo unbeaten unaiona vipi? Young Africans anagawa mkono tano tano.
Yule atakuwa bora kwenye vilabu vingine, atakapokutana na Azam FC atakuwa mdebwedo, tutapiga tu kama tunapiga kama kawaida. So sisi tumejipanga kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten kama Azam FC. Kwa hiyo nguvu zetu tumewekeza hapa kwenye ligi hii msimu huu, msimu wa 2023-24, hii ligi itakuwa mabingwa ni Azam FC.
Mdebwedo huo unaozungumzia hayawezi kutokea yale ya Tanga,
Tanga kilichotokea ilikuwa ni maajabu, sidhani kama anaweza kujitokea.
na wewe ulishangaa.
Nilishangaa, that's why umeona nilizimia two times, nilizimia two times. Kama kwa sababu na unaona wale ni mapambano tu walikuwa Azam FC kwenye,
mkashinda
of course kuruhusu marking ndio ilitukosti katika game ya kimataifa, kwa sababu tuliweza kushinda magoli mawili marking hadi kupelekea wao kupata, tukaenda kwenye mikojo ya penalty. Kumbuka mikojo ya penalty huwa haina mwenyewe. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo wanakosa penalty. So, ni maamuzi ambayo kidogo huwa ni bahati, hamna tena uwezo kucheza, haikuwa bahati yetu hiyo trick, kwa maana Faisal Feitoto ana hat-trick na yule sasa jitu mwitu msitu anakuja, watakuwa wanafukuzana wachezaji wa Azam, watakuwa wanashindana tu kwenye kwa kuchukua kiatu. Ndio.
dakika zinamtosha za kucheza?
Of course saizi bado anaingia kuingizwa kwenye mfumo. Kumbuka tuna mastriker hatari wawili. So yeye anapokuja anaingizwa taratibu kwenye mfumo. Na katika dakika zile unaona hatari. Lile goli kapiga kajeruhi saizi. Mgonjwa kipa wao yule wa mgonjwa mpaka sasa. Kwa hiyo
Ni timu gani ya Kariakoo unatamani aionyeshe moto Alassane Diao?
natamani amtungue Diarra.
Ai, kaka Mishale.
Yani kwa maana ampige mashuti ya kutosha, amsambaratishe ili tuambie kwamba Diarra ni goalkeeper mzuri anapokutana na striker mbovu.
Ala.
Sio Diao.
Okay.
Nakwambia sio Diao, Diao ni bonge la striker. Tunaenda kuchukua kiatu tukiwa na striker kutokea Azam FC, tunachukua ubingwa tukiwa Azam FC tukiwa unbeaten.
Pamoja sana.
Asante sana.